Akapita Kilimanjaro, akaniona mimi chini ya mizimu, chini ya mapepo, chini ya ulevi, chini ya uchawi, akanifungua. Hata leo anapita, hata asubuhi anapita. Usishangae Yesu kupita kwako, usishangae Yesu kupita. Ni lazima apite kwa sababu kuna kusudi.
Amen.
Anapita kwa sababu kuna kusudi. Alipita Yeriko kwa sababu kuna mtu mmoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi wanafunzi wakamwambia, Bwana mkubwa, unapita Yeriko, unakwenda kule Yerusalemu tena, kule ambako walitaka kukua. Akasema haina shida, ninakwenda kwa sababu kungali mchana,
Amen.
Amen.
ninakwenda, mtu apotei mchana.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanafunzi walishangaa, huyu bwana mkubwa anatupitisha Yeriko, mji wa ombaomba wenye uchafu huu, lakini alipita kwa kusudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Baadaye akawaambia hivi, jamani, mi napita hapa kwa mara ya mwisho, nimeona nisiache kupita Yeriko nako wafunguliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliona asiache kupita Kilimanjaro na watu wafunguliwe.
Amen.
Aliona asiache kupita Moshi Kibosho Road ili watu nao na mimi nifunguliwe.
Amen.
Aliona hakuna kitu njia nyingine ya kusaidia bila kupita ili watu watupe vazi la omba omba.
Amen.
Amen.
Sema kuanzia leo natupa vazi la omba omba.
Kuanzia leo
Tupa vazi la ombaomba.
Mimi nitaitisha tu. Jamani, niwaambieni, hakuna mahali kwenye Biblia tunaambiwa tuombeombe, tuwe ombaomba. Tunatakiwa tuitishe, tunatakiwa tuite. Ya katika kitabu cha Isaya anasema niite nami nitakuitikia.
Amen.
Wamekwambia niombe, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua.
Hapana. Sio yajua.
Akasema basi tuhojiane. Haleluya.
Amen.
Na tusemezane.
Amen.
Leteni hoja zenu zenye nguvu. Sisi si watu wa kuomba tena, tunatakiwa tuvue mavazi ya omba omba.
Amen.
Unajua kuna wakati nilikwenda